Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mchezaji mwenye mchango mkubwa zaidi klabu ya Yanga Sports Club msimu huu, nikisema mwenye mchango mkubwa kulingana na vile vitu ambavyo amevifanya, ubora wake ambao ameuonesha kwa msimu mzima. Lakini pia tunamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye mpaka sasa ina idadi ya magoli 15 huku akiambatana na asisti 7 kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini pia Azizi imezungumzwa sana ya kwamba anahusishwa kuondoka klabuni pale pindi tu msimu utapoenda kukamilika na kutimkia kule Afrika ya Kusini, kutokana na ofa nyingi ambazo zinahusishwa ni kutokea kule Afrika ya Kusini. Ni miongoni mwa story ambayo tumekupitishia muda si mrefu kupitia hapa PMTV. Lakini pia ujumbe ambao Azizi ameupokea siku hii ya leo akiwa anajiandaa kuingia katika mchezo wao mwingine wa kutamatisha ligi kuu ya NBC msimu huu dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma, na tunafahamu umuhimu wa alama tatu na umuhimu wa mchezo huu wa leo pia Young Africa wameuelezea kwa undani, japokuwa tayari wameshajihakikishia ubingwa wa ligi kuu msimu huu ni wa kwao, lakini ushindi siku zote kama wanavyoweza. Lakini shabiki wamelijia juu swala hili. Vita iliyobaki sasa hivi ni vita ya mfungaji bora, na kama inavyoweza kuonekana michuano imekuwa mikali kweli kweli, maana Faisal Salum Abdallah siku ya jana ameweza kufanya mazuri zaidi na kuongeza idadi ya magoli, na sasa hivi ana idadi ya magoli 16 akiwa amemwacha mbali kidogo tu kama hatua moja, ana idadi ya magoli 15, Faisal akiwa na idadi ya magoli 16. Wanakizungumza sana, wanamtafuta nani ataibuka kuwa mfungaji bora wa msimu pale pindi ligi itapoenda kutamatika. Mashabiki wamempa maagizo marefu zaidi Azizi kupitia kurasa yake ya Instagram, ambapo Azizi ameposti picha akiandika kwamba ni siku ya mchezo ama match day, ambapo ameambatanisha pale baadhi ya vitu, lakini pia kauli aliyoandika ni match day, huku akionyesha picha yake pale akiwa dimbani. Lakini mashabiki wanamwambia kwamba sisi tunachokitaka kutoka kwako leo ni wewe kufunga zaidi ya magoli mawili. Ina maana hapo anachokitaka aongeze idadi ya magoli mawili ili awe mbele zaidi ya Faisal Salum ili kuweza kujihakikishia kumaliza vizuri katika msimu huu na kuibuka kuwa mfungaji bora wa msimu wa ligi kuu ya NBC 2023 2024. Shabiki ambaye amecomment kwenye ukurasa wa Azizi alimpa maelekezo na kuandika kwamba kwa jukumu la wananchi tunakuamuru ama tunakuagiza siku ya leo utuhakikishie unapata magoli mawili. Azizi yeye akajibu moja kwa moja akasema jambo la wananchi wamesema, mimi ni nani nipinge? Basi jambo hilo kwa asilimia 50 ya 50 tutegemee kwenda kukamilika siku hii ya leo. Haya ni maneno tu ambayo tunaona watu wanayazungumza sana huko mitandaoni ya kumtaka Azizi siku ya leo pengine labda apate idadi ya magoli zaidi ya mawili ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuibuka mfungaji bora wa msimu. Tunafahamu ni mchezo wao wa pili katika ile mitatu ambayo wameibakisha, lakini nao Azam FC wamebakisha michezo yao miwili pia mkononi ili kuweza kutamatisha ligi hii msimu huu. Hii ni PMTV ambapo tunakusogezea ripoti zote za kimichezo zinazojiri huko. Mimi naitwa Kaina, lakini kubwa zaidi ni Super Royal Sport ambapo imekaa kijanja kwa wale wakali wa kubashiri. Unajua magari yanatoka, lakini unajua wanapataje magari? Siri ni moja tu, cheza zaidi ili uweze kujihakikishia pointi nyingi na kusalia pale katika ubao wa uongozi ama leaderboard, ambapo mshindi wa kwanza mpaka wa 100 ana uwezo wa kujishindia pesa nyingine tofauti na ile ambayo ataipata kulingana na mkeka wake. Lakini kila baada ya wiki hiyo pesa inavyotoka, kuna baadhi ya watu 30 wanachukuliwa tena, wanaingia ndani ya draw ya gari kila baada ya wiki 5, na ambapo unaweza kujishindia gari kale ina Toyota IST. pmbet.co.tz. Shukrani sana.